Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, wana wa Mungu aliyo hai. Kwa siku ya leo nataka nizungumzie tena kabila ya Wakongo, Wabembe, Wabondo. Wakongo, Wabembe, Wabondo wengi ni wachawi. Wengi ni wachawi, wengi wanaamini matambiko, wengi wanaabudu masanamu. Jambo lingine kwenye kabila ya Wakongo, Wabembe, Wabondo wanajisifu sana, wanajiweka kwenye level sio za kwao. Jambo lingine kwa Wakongo, Wabondo, Wabembe, Wabondo ni watu wanajisifu kwa vitu hawana. Nakumbuka siku moja kuna mchungaji mmoja aliniambia kwamba anataka afanye kazi na mimi, akaniahidi ya kwamba amenunua nyumba, eti nikienda kwake atanipatia chumba. Lakini nilifika kwake nikakuta nyumba sio ya kwake. Na Wakongo wengi, Wabembe, Wabondo wanajiweka level sio za kwao, wanajiweka sehemu sio za kwao, wanajiweka wana matajiri, wanasema ni watu wajanja sana, wenye akili, wakati ni wajinga, wapumbavu, wajinga wa hali ya juu. Dunia nzima nilikuwa sijawahi kuona watu wajinga hawana akili, wapumbavu kama kabila ya Wakongo, Wabembe, Wabondo. Ukiangalia East Africa, wanaotumia nguvu za uchawi kwa wingi ni kabila ya Wakongo, Wabembe, Wabondo, wachawi wa hali ya juu. Mnayenisikiliza lazima muombe sana, kwa sababu haiwezekani Mungu aliye juu mbinguni anitume kwenu nifikishe ujumbe, nifikishe ujumbe kwenu, halafu mje kunivamia mimi. Nimewaona, nimefikisha ujumbe leo jana, halafu usiku mkanivamia, mnakuja kunikaba, mnanifinya, eti mniue mnimalize. Kwa sababu ujumbe mimi nimetumwa na Mungu nifikishe ujumbe kwenu ili mjichunguze kwa yale mnayoyafanya, ni chukizo kwa Mungu aliye juu mbinguni. Mimi ni mtumwa tu, lakini mje kunifinya, mtake kuniua. Na wengi waliokuja nimewaona. Natoa onyo kwenu. Huu sio ujumbe kutoka kwa Mungu, ni onyo kutoka kwangu. Natoa onyo, msimamishe. Na wengine walishindwa, sembuse ninyi. Mamangu mzazi alikuwa na nguvu kuwashinda, lakini alishindwa. Wa Freemason walikuwa na nguvu kuwashinda. Freemason inaongoza dunia nzima. Freemason inaongoza dunia nzima kwa uuaji, kwa utajiri, kwa uongo, kwa utapeli, kwa kila kitu, lakini walishindwa. Sembuse ninyi. Sasa nawaambia ole wenu, msimamishe michezo ya ujinga. Hiyo michezo ya uchawi ni michezo ya ujinga. Mkiendelea, ujue ukianza vita, ujue jinsi ya kuvimaliza. Kama sio hivyo vitawakosti ninyi. Mwangalie mtu wa kucheza nao, sio mimi Prophet James Ndayishimiye. Mwangalie mtu wa kucheza naye, sio mimi Prophet James Ndayishimiye. Nimetoa onyo kwenu, msiendelee kuja kunijaribu. Mimi sio level yenu. Nataka tuchangie maneno tunayokuta kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo, nitasema bure kidogo hapa. Mathayo sura 23. Mathayo sura 23 mstari wa 13 hadi mstari wa 15. Nitasoma mistari miwili tu, mingine tutaimalizia. Mathayo sura ya 23 mstari wa 13 hadi mstari wa 15. Unasema hivi, mstari wa 13. Ole kwenu ninyi walimu wa sheria na Mafarisayo wadanganyifu, Mnawafungia watu wengine mlango wa ufalme wa mbinguni, na ninyi wenyewe hamuingii, nao wanaotaka kuingia hamuwaachii waingie. Ninyi wachawi, mtakijua imani mnamuondoa, mnamuua, mnampoteza, mnamfinya kama mlivyonifinya. Mnakuja mkandamiza, mnamkaba kwenye kolomeo, mnamkalia. Ndio hao wakilala hawaamki. Msimamishe michezo ya upumbavu kama hiyo. Ninyi ni wajinga sana. Mstari wa 14 unasema hivi: ole kwenu ninyi walimu wa sheria na Wafarisayo wadanganyifu, mnanyang'anya nyumba za wajane na mnaomba maombi marefu kusudi muonekane kuwa wazuri. Sababu hii hukumu yenu itakuwa kubwa zaidi. Utamaliza mstari wa 15. Ukiangalia hao hao niliowataja na waliokuja kunikaba wengi ni wachungaji niliwaona na timu zao, ndio hao wanaomba usiku kucha, wakati ni wachawi. Ukiangalia Marekani kuna makanisa mengi ya Wabembe, Wabondo wanaomweka mbele Mungu wao, lakini mimi siwezi kuwaogopa hata siku moja. Nitaendelea kuwataja kwa sababu ninyi ni wajinga, ninyi hamna akili, ninyi ni mapumbavu. Mrudi tena kunivamia. Mumeanza vita, mjue jinsi ya kuvimaliza. Mimi ndo Prophet James Ndayishimiye. Sasa wanaonisikiliza muombe sana. Ngoja niwaambie dalili za uchawi. Ukisikia kichwa kinauma, ukisikia tumbo inakuuma, ukisikia mwili ni baridi, ukisikia mwili ni joto, ukisikia miguu ni kama unapita kwenye moto au umepigwa gazi, omba sana, usikimbilie hospitali. Muite Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye hai. Muite Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kama sio hivyo, huu ni uchawi wanakuwa wamekutumia. Mimi nitazidi kuwashauri na kuwaelekeza, lakini nimetoa onyo kwa kabila ya Wakongo, Wabembe, Wabondo, wasimamishe mchezo kama hiyo. Kama sio hivyo utanijua mimi ni nani. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo, na kwa mtu yote ananisikiliza, na Mungu ambariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.